Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi ya kuweka mwili sawa kabla ya kuendelea na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa Kigoma. Na hapa mazoezini nipo na meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe, tukipata habari kuhusiana na kikosi chetu. Meneja habari, mpira unafuata watu wa mpira.
Naam.
Mpira ulipigwa ukawa unakuja kwako, meneja Walter Harrison akauwahi.
Watu wa mpira hao.
Watu wa mpira.
Yeah, niambie.
Uko vizuri?
Tuko vizuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko safi kabisa.
Nipe ripoti.
Jua ni kali lakini tutapambana nalo.
Umependeza?
Alhamdulillah.
Unanawiri? Siri nini bwana? Gharama.
Ni hela tu.
Ngozi ina utofauti bwana.
Hela haijifichi ikiwa mfukoni shekhe, inasababisha nuru pia inakuja.
Pimples hazipo, ukiwa na hela ndo zinakuwa zikufuati.
Chuusi sijui.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante bwana, niambie.
Nipe ripoti ya kikosi chetu, namna ambavyo tunaendelea, hali ya wachezaji, lakini pia mwalimu anazungumza nini anapokinoa kikosi chake, tunagundua nini hapa?
Kwanza nianze kuwapa wanachama na mashabiki wetu ripoti nzima ya timu yetu Young Africans kwa ambao wako hapa mazoezini na program nzima pia ya safari ambayo tutakuwa kusafiri kuelekea Kigoma. Wachezaji wetu ambao wamekuja kwenye training leo ni hawa ambao wanaweza kuonekana hapa kwa majina, taarifa yao itakuwa kwenye application majira ya jioni. Lakini wachezaji ambao wamekosekana leo kwenye mazoezi hapa ni wachezaji watatu: Kibwana Shomari, Farid Musa Malik na Kouassi Attohoula Yao. Na wote watatu hao sababu iliyowafanya washindwe kushiriki mazoezi ya leo ni majeraha. Wachezaji hao watatu wana majeraha na taarifa yao pia kamili, aina gani ya injury ambayo wamezipata, zitakuja kutolewa na daktari wetu Moses Etutu. Mchezaji mwingine ambaye amekosekana leo ni Clatous Chota Chama ambaye alipata shida tu kidogo ya kiafya na akashindwa kushiriki training ya leo. Player mwingine ambaye alianza mazoezi pamoja lakini dokta akaja akampa mazoezi binafsi akamtoa ni Nickson Kibabage ambaye nafahamu alipata injury juzi, kwa hiyo kuna mashaka pengine alipata madhara kwenye nyama zake za paja za nyuma. Kwa hiyo dokta ameipa program rahisi na ataendelea kumwangalia namna ambavyo atakuwa anaimarika kama anaweza kushiriki pia kwenye mchezo unaofuatia. Ukiondoa hawa wachezaji ambao nimewataja, players wengine wote wameshiriki kwenye training ya leo na mazoezi yanakwenda vizuri. Unaweza kuona kuna partition mbili zimetengwa hapa, players wako na train kule, kuna wengine wana train huku kwa ajili ya kuhakikisha kila eneo ambalo limeandaliwa mazoezi basi yanafanyika kwa uimara mkubwa. Safari nzima kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma ni siku ya Ijumaa, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tutaondoka hapa Dar es Salaam kuanzia saa 4, majira ya saa 4 asubuhi ndio tutaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwa ajili ya kwenda kupambana na Mashujaa.
Ali, mwalimu Miloud Hamdi yuko busy kweli kweli hapa mazoezini, muda wote anazungumza na wachezaji, focus inakuwa mbele tu, inakuwa mbele tu. Hii ina maana gani?
Mwalimu wetu Hamdi unajua hajapata muda wa kutosha wa kukaa na timu yake kuiandaa vizuri, na amekuja katikati ya msimu, anafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Anaandaa timu na anaandaa mpango wa mechi kwenda kwenye game dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo anaandaa hapa timu, at the same time anaandaa pia mpango wa mechi. Ni jambo gumu kidogo kwa mwalimu kulifanya, lakini Hamdi analifanya na ndio maana unaona anaingia kwenye kila program ambayo
Nani yule?
yule Shehani Ibrahimu, lakini pasi imepigwa na Jonathan Ikangalombo. Pasi imepigwa na Jonathan Ikangalombo.
Wanamtamani wananchi huyo.
Huyu watampata. Ikangalombo watampata. Kila aliyekuwa na hamu naye atakutana naye Ikangalombo. Wasiwe na haraka sana. Watakutana naye.
Anapikwa.
Na naweza kuthibitisha hapa mbele ya kamera za Yanga TV ambako panapatikana exclusive pekee za Young Africans. Jonathan Ikangalombo yupo kwenye kikosi ambacho kinasafiri kuelekea Kigoma. Au umeshtuka na wewe?
Nimeshtuka. Umethibitisha hilo mwenyekiti.
Hiyo naweza kuthibitisha kabisa kwamba Jonathan Ikangalombo, Lombo Man au Ikanga Speed, ana AKA mbili sasa hivi. Ana Lombo Man au Ikanga Speed. Kwa hiyo tunamsubiri pia Mpenje naye aje na jina lake. Lakini tumemwambia kwenye hilo jina hakikishe Lombo inakuwepo. Kwa hiyo Lombo Man jitu la Kongo liko pale na linajiandaa, na nimethibitisha atakuwepo kwenye safari ya kuelekea Kigoma Kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa.
Tukimalizia hapa, nini wananchi wa Kigoma wanatakiwa kukifanya ili tushinde? Umekuwa muumini wa kuzungumza Yanga ili ishinde, mwana Yanga unatakiwa uhusike. Yanga ili ipate matokeo, upate furaha, inabidi uifanyie kazi furaha yako. Nini wanapaswa kufanya mashabiki wa Yanga ambao wapo mwisho wa reli Kigoma?
Kwanza kama kuna mkoa tuliweka historia ni Kigoma mwaka jana. Tulipata mapokezi makubwa sana na uwanja ulijaa mapema sana pale Kigoma. Naamini mwaka huu tutakwenda kuvunja rekodi yetu. Tutakwenda kupata mapokezi makubwa zaidi, lakini tutajaa kwa wingi uwanja wa Lake Tanganyika kuhakikisha tunawasupport wachezaji wetu. Hapa ambako tumefika msimu huu, hawa wanaume wamepambana sana hawa. Mpaka sasa hivi tupo kwenye mbio za ubingwa, wamevuja sana jasho hawa. Dhamira za watu Young Africans ikose ubingwa zilishakuwa wazi mapema. Ila kwa sababu vijana hawa wamepambana na wanafanyiwa kila hila, lakini sasa vijana wanapambana wazidi kupush, ndio maana sasa hizi watesi wetu wameona wasijifiche tena, waje public. Yaani sasa hivi Yanga inapambana na watu ambao huwezi hata kudhania, na wao wanachukia Yanga isipate matokeo mazuri. Kwa hiyo siri ya kutoa hapo ni umoja wa Yanga, umoja wa wanachama na mashabiki. Niwaombe sana, tukiwa wamoja, tukashikamana, tukaipenda timu yetu, hakuna ambaye atatuzuia. Hilo nina mashaka nalo kabisa. Hakuna ambalo atatuzuia sisi msimu huu kama tutakuwa
Kapteni anamwamsha bwana harusi. Bwana harusi amekuja kufanya mazoezi siku ya leo.
Amekuja, hakuna kupoa, hakuna kupoa. Bwana harusi amekuja, yuko hoi, lakini anatakiwa apush kwa sababu mwisho wa siku timu yetu inatakiwa ipate matokeo mazuri, na yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu ambao tunawategemea. Kwa hiyo tunawapush waendelee kupambana. Na leo tunakwenda kwenye harusi yake kulimaliza ile jambo.
Tukimaliza hapa naenda atakuwepo Hussein.
Tuko hapa na tuko hapa. Azizi kapokea ndugu wengi sana kutoka Burkina Faso na Ivory Coast, na leo nimepewa jukumu hilo mimi kuwatambulisha ndugu zake Aziz Ki wote. Sasa maneno ni mengi, Azizi ndugu zake wajaja, ndugu zake wapo. Na leo mimi mwenyekiti wa wasemaji ndio nimepewa jukumu la kuwatambulisha ndugu zake Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso, tena kijijini Ouagadougou, kijijini huko Abidjan.
Kijijini kule Ouagadougou.
Kuna mjomba wake mmoja anaangalia mazoezi hapa.
Vijana Ivory Coast nao wapo wa Ivory Coast.
Yule pale anamuona ni mjomba wake Aziz Ki kutoka Abidjan. Yule mwenye Adidas ametoka Abidjan kuja kushiriki kwenye ndoa ya leo.
Vijana Cote d'Ivoire.
Kwa hiyo ndugu wapo, ndugu tu, na leo natambulisha ndugu wote wa Aziz Ki ile.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la kheri, lakini niseme tena shekhe unawaka.
Asante sana Sha.
Hela hizo.
Mambo ya Amina hayo.
Amina, Mina Cosmetics, Mina nani? Yes, mambo ya Amina hayo ndio ambayo amefanya Ali Shaban Kamwe ameweza kuwaka, kung'aa. Yes, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukwambia endelea kufuatilia Yanga TV, uwe miongoni mwa sehemu ambayo watu wanaoburudika na kupata habari kede kede, habari muhimu za klabu yako ya Young Africans. Lakini kubwa ambalo natakiwa kukushauri ni wewe kuwa mwanafamilia wa Yanga TV. Kwa vipi? Una subscribe pale, hilo neno subscribe, bonyeza hapo pop subscribe, kisha habari za Yanga huwa zitakuja mara kwa mara, kwa kuwa sisi tupo kwa ajili ya kuku-update na kukuhabarisha mara kwa mara. Ukibonyeza subscribe pop, basi habari zitakuwa zinakufuata. Kila video tunayoweka itakuwa inakuja zaidi na zaidi. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka, mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka kutokea hapa KMC Complex ambapo leo tumekuwa tukifanya mazoezi. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa.